Habari za jioni mzee wangu.
Nzuri kabisa.
Heshima yako.
Asante.
So jana mlicheza nyinyi, matokeo yake dakika za jioni kabisa, kwa ugumu wa namna moja ama nyingine, dakika za jioni kabisa inapatikana tuta, Ahoua anaweka kamba. Ugumu wa timu yenu sasa hivi inaonekana timu ambayo inakuja na mpango mkakati wa kucheza eneo, tukicheza tuseme tucheze kati, inaonekana inakuwa ngumu kufungua.
Ndio. Kwanza sisi tunachotaka ni matokeo. Matokeo tuliyopata sisi tunasema ametutosha, japo tumepata ushindi finyu kidogo, lakini kwa matokeo yale sisi tunashukuru tumepata pointi 3 na goli 1, tunashukuru. Na kiukweli sasa hivi ligi inakoelekea ni kugumu, kwa sababu tunaisogelea raundi ya pili ambayo ndio raundi ya kuchukulia ubingwa. Kwa hiyo kila mtu anataka ajinasue pale alipo, na timu nyingi tunazocheza nazo zinatukamia, na ndio maana tunaona tunapata wakati mgumu sana. Mechi kwa mfano kama ya jana, watu wote walikuwa wamejazana nyuma kule hataki kufungwa, lakini Mungu ni mwema, tumefika mwisho, wamefanya makosa, tumepata goli 1.
Ya, inaonekana Simba inapoenda kukutana na timu ambayo inacheza na 4-3-3 inawapa shida sana. Mfano mechi na Mashujaa, dakika za jioni kabisa Simba wanapata goli na muundo ni ule ule 4-3-3.
Ndio. Sasa kwenye hili eneo mimi siwezi kulizungumza sana. Sijajua mwalimu labda ni kitu gani ambacho anakiangalia kwenye eneo hilo la mfumo wake, na hata zile rotation anazofanya za wachezaji, sisi tunaamini kuna kitu anakitafuta, na tunaamini tukienda kwenye dirisha dogo tunaweza tukawa tumetengeneza utaratibu mzuri. Kama unavyoona tumemuongeza tayari pale Mpanzu, lakini bado uongozi unataka kuongeza watu wengine, unaona. Lakini pia sisi kama wanachama, mashabiki, pale tutapokuwa tunapata nafasi zile za karibu kukaribia benchi la ufundi, na sisi tutakuwa tunatoa maoni yetu kwa maeneo yale ambayo tunaona yana shida.
Mpanzu ameingia kwenye kikosi, anaonekana akiwa yuko bora kabisa, hana shida yoyote, anaonekana anacheza vizuri, ameingia kwenye mfumo haraka tofauti na Mutale. Mutale anaonekana hayupo kabisa kwenye fomu ya Simba sasa hivi.
Mimi niseme Mutale ana bahati mbaya kidogo, anataka kufanana kama vile na Jenerali Phil. Yani amekuja kwa muda mfupi, amekuja kukumbana na majeraha mengi. Kwa hiyo unakuta hata anacheza mpira, anaingia sasa kucheza kama kwenye mashaka mengi, anataka afikie kwenye matarajio, anashindwa kufika kwenye matarajio kwa sababu ya zile injury. Lakini naamini kabisa bado ni mchezaji mzuri na atakapo perform vizuri, ataperform vizuri.
Hauoni sasa mpira muda haumruhusu yeye kusubiri, watu wanahitaji kusonga mbele, na jinsi anavyocheza yeye, ukiangalia kiwango chake hamfikii kabisa Ladack Chasambi, hamfikii kabisa Edwin Balua, hamfikii kabisa Valentino Mashaka. Huoni kwamba kuna matumizi ya bure tu ya pesa yanafanyika kupitia yeye?
Si matumizi ya bure, eneo hilo sisi tunaliangalia, na kama nilivyokuambia uongozi unaangalia dirisha dogo wafanye nini kwenye eneo hilo. Mutale, hata mimi binafsi naweza nikasema kwenye hilo eneo tunaweza tukampunguza, kwa sababu shida sio kwamba aperform vizuri, ana perform vizuri sana, lakini zile injuries ndio zimemletea shida. Amepata majeraha mengi, na kuna majeraha mengine aliyapata kwenye mechi ile ya mwanzo mwanzo, kama sikosei, tulicheza na Coast pale, alipata injury kubwa kidogo ambayo ilimsumbua, na hadi sasa unaona akicheza kidogo anaumia, akicheza kidogo anaumia. Sasa mimi naamini kwa uongozi kwenye eneo lile wataliangalia, na wakiona kwamba kuna ulazima wa kumuondoa, basi watamuondoa, watamweka pale mtu mwingine, kwa sababu sisi safari hii tunataka kwenda kwenye mafanikio, na kwenye eneo hilo hatutaki kutoka.
Mtani anawapumulia pale, anashinda leo hii dhidi ya Dodoma Jiji goli 4.
Yule hatusumbui kwanza, yule kacheza na tawi lake bwana. Yaani yule hatusumbui. Yule kwanza leo kacheza na tawi lake. Unaona bwana, timu ile sisi tunamjua, timu ile tunamjua mwenyewe nani, unaona bwana, na tunajua vinasaba vya timu ile. Kwa hiyo sisi hatupati shida. Mimi sidhani kama wale walishawahi kumfunga Yanga wale hata mechi moja, hata mechi ya kirafiki. Sina hakika kama walishawahi kufanya kitu cha namna hiyo.
Hata Simba lakini hawajamfunga.
Sisi tunamfunga yule.
Ndio nasemaje, hata Simba naye hajawahi kufungwa na Dodoma Jiji.
Sisi ukituweka kwa Dodoma Jiji, kwa uwezo wetu ulivyo, Dodoma Jiji hawezi kutusumbua. Lakini kwa wale Yanga, hata kama utapeleka chekechea, wanaitwa Yanga tu, wale wanamfunga tu yule, hawezi kutoka.
Lakini huoni kama Dodoma Jiji alizidiwa kiwango?
Kiwango kidogo alizidiwa, lakini kama ninavyosema bado tukubaliane hilo ndugu mwandishi, lile ni tawi lao. Kweli kiwango kazidiwa, lakini lile ni tawi lao.
Lakini hata msimamo pia hauruhusu kule alipokuwepo.
Yaani swala la msimamo ni swala kidogo tofauti, kwa sababu mtu anaweza akawa yuko nafasi ya chini kabisa, lakini akaja akacheza na mtu ambaye yuko juu akamfunga. Kwani nani aliamini kwamba Tabora angeweza kumtia goli 3 Yanga? Hata wenyewe walikuwa wasema akija sio tutamtia goli 5, sio tutamtia ngapi, lakini si mwenyewe kafa goli 3 pale. Kwa hiyo swala la nafasi si sababu. Unaweza ukawa nafasi ya chini kabisa na ukawa wewe uko juu ukapigwa na mtu ambaye alikuwa chini.
Kwa hiyo sasa hivi anawapumulia pale, tofauti tu pointi moja muda wote yani.
Yule hatusumbui na wale pale asogei. Yaani yule pale asogei, pale ndo mwisho wake, atakuwa anasogea sogea tu nafasi ya tatu, nafasi ya pili, pale ndo mwisho. Kule juu asubutu kupanda. Yaani kule anapandaje mwaka huu? Yule hana uwezo kabisa wa kupanda kule. Ile mipango yake yote sasa hivi sisi tumemkamata yule.
Wanasema akikaa juu tu mtaanza kulalamika GSM anadhamini timu nyingi.
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, swala hili la GSM yani kuna mtu anaweza akafikiria labda tumekaa nalo kimya. Sisi bado tunalipigia kelele hadi leo. Bado tunalipigia kelele hadi leo swala la GSM, na ili tunalisema sana, yani tunalisema kwa sauti kubwa kwa sababu tunaamini hata viongozi wetu wanatamani sana kulisema, lakini wao hawawezi kulisema kwa sababu wakilisema unaweza kukuta kiongozi hapo akafungiwa. Lakini kweli sisi hilo tunaliona na bado tunapambana nalo, na sauti zetu kadri tunavyozipaza kuna maeneo kidogo yanaanza kubadilika badilika.
Shukrani sana.
Asante.